Hello guys, mko aje? Hebu sikiza hii story kwa makini na usikize mpaka mwisho, alafu tutaongea baadaye. Sikiza.
Kuna huyu msichana anaitwa Miriam. Miriam ni baadhi ya wasichana ambao walifanikiwa kupata kazi Saudi Arabia. But wenye walienda shule wanasema kwamba when the deal is too sweet you have to think twice. If possible you can think even more than twice. So kwa sababu ya matatizo ambayo Miriam alikuwa anapitia na mume wake pamoja na watoto wake, ilibidi aende kazi Saudi Arabia. So aliambia mume wake kwamba kazi imepatikana Saudi Arabia na anastahili kuenda kwa sababu ya matatizo ambayo hata mume wake pia alikuwa anashuhudia, kwa sababu mume wake pia alikuwa amepata ajali na hakukuwa na uwezo wa kufanya kazi, so walikuwa wanapitia kwa matatizo mengi. Ilibidi mume wake akubali na Miriam akasafiri, akapanda ndege akaenda Saudi Arabia. Kama kawaida, ukifika Saudi Arabia kuna ile kituo ambacho unafika pale, alafu sasa yule mdozi wake ambao unaenda kufanyia atakuja pale akupokee ili aende na wewe. Mdozi wa Miriam alifika akachukua Miriam akaenda na yeye kwa nyumba yake. Kufika kwa nyumba yake, kitu cha kwanza ambacho mdozi wa Miriam alifanya, alinyang'anya Miriam simu na leseni ya kurudi ya kupanda ndege. So ikawa Miriam amebaki tu ni yeye na Mungu wake. Ilikuwa tayari imeshafika jioni jioni hivi, wakatengeneza chakula wakakula, ili watu waende wafanye nini, walale. So kuna msichana alikuwa pale kwa ile nyumba rika ya Miriam tu, akaambiwa aonyeshe Miriam room ya Miriam ambaye atafanya nini, ataenda kulala huko. But before waamuke waende, mdozi wake aliuliza Miriam, "Uliambiwa kazi unakuja kufanya?" Miriam akasema, "Niliambiwa nakuja kufanya house girl." Ule mdozi wake akacheka, akaambia Miriam, "Enda ulale, tutaongea kesho." So ule msichana akaonyesha Miriam room, Miriam akaenda akalala. So wakati Miriam ako pale kwa room, alikuwa anajiuliza hii ni kazi gani na mbona nimesema house girl, mdozi akacheka. Hii inaweza ikawa kazi gani? Mungu nisaidie. Miriam kufikia hiyo wakati hakuwa anajua ni kazi gani, kwa sababu vile alisema tu house girl, mdozi akaanza kucheka. So kesho yake mdozi aliita Miriam akauliza Miriam, "Jana nilikuuliza kwamba unajua kazi unakuja kufanya, ukaniambia kwamba unakuja kufanya house girl." Akacheka tena akasema, "Samahani kama walikudanganya, si hiyo kazi ambayo umekuja kufanya. Kazi yangu yenye umekuja kufanya hapa kwa hii nyumba yangu, niko na wageni na niko na room moja ambayo hao wageni wanaishi pale, na hao wageni nawaosha kila siku usiku saa 8, na wakati unaosha lazima uwe peke yako na hauna nguo ya juu." Kwanza Miriam alishtuka akaanza tu kutoa machozi juu hana mbele ana otherwise. Ukumbuka amesaini kuishi Saudi Arabia miaka 5, amenyang'anywa leseni, ana simu, ana mtu yote anaweza complainia, yani ni yeye na Mungu wake. Anaambiwa kwamba kuna wageni, kuna room iko na wageni wanaoshwa kila siku na ni usiku saa 8, akiwa peke yake atoe nguo ya juu. Imagine, na ni msichana. Alianza kulia. Mdozi akamwambia whether you like it or not, utaifanya, kwa sababu tayari walikuwa washamteka nyara. Ukinyang'anywa leseni na unyang'anywe simu, hakuna chochote ambacho unaweza ukafanya. Mdozi akaambia Miriam, "Enda kwa rumu yako ujipange, ukuje niende nikuonyeshe ni wageni wagani." Kufikia hiyo wakati bado Miriam hajui ni wageni wagani, na hata wewe kufikia sahii bado hujui ni wageni wagani. We! So Miriam akaenda kwa rumu akapiga chini magoti akasema, "Mungu, naomba unisaidie. Kama ulipanga kwamba nitakufia Saudi Arabia, niko na imani kwamba nitakufa, na iwapo haukupanga, I will not die in Jesus name. Mungu nipe ujasiri, nifunike na damu yako takatifu." Miriam akapanguza machozi na akatoka nje kwenda kuonyeshwa ni wageni wagani. So Miriam akaenda kwa mdozi, akapewa ufunguo, wakaanza kutembea. Akafika kwa ile room, akaambiwa afungue ile room mwenyewe. Miriam akafungua ile room, kuingia ndani, huwezi imagine, ni maiti. Maiti karibu 10 imepangwa pale na ndo inaambiwa anafaa aioshe, na ni usiku saa 8 peke yake, na tena au ametoa nguo ya juu. Yaani moyo wa Miriam ilikuwa tu inaongea na Mungu peke yake, kwa sababu alikuwa anaona ni kama amefika mwisho wa dunia. Hata kama ni wewe, lazima Feel umefika mwisho wa dunia. Miriam akawa anaomba tu Mungu peke yake. So akafika pale, mdozi wake akamwambia kwamba ukikuja kuosha utakuwa unaanza na ile maiti ya huko nyuma, unaosha, unafika huku unaipaka mafuta alafu unaifunika. Yaani unaweza imagine maiti kwa nyumba ya mtu inafanya kazi gani? Maajabu ya ile maiti ilikuwa ni kwamba unaiosha usiku, lakini ukikuja mchana kwa ile room hautapata ile maiti. Believe me, I swear, hautapata ile maiti, lakini ukikuja usiku utapata ile maiti. So usiku ilifika wakati Miriam anataka kwenda kuosha ile maiti, kuna alarm anaikaa kwa room yake, kengele hata yenye ikilia uwezo ukalala saa 8. So ililia, Miriam akaenda akaosha ile maiti. Kaomba tu Mungu. Mungu by the way alimpea ujasiri. Miriam akatoa nguo ya juu akaingia pale akaosha maiti. Mungu alimpea ujasiri akaosha maiti mpaka mwezi mzima ikaisha. Hakuna msichana yoyote ule mwanaume ule mzee aliandika akaosha maiti mwezi ikaisha, mpaka ule mzee akashtuka. Akaita Miriam, umetoa wapi hii ujasiri ya kufanya hii kazi kwa hiyo muda yote? Miriam akacheka akasema, Mungu ako na mimi na nimefanya kwa sababu nilitoka nyumbani nikisema kwamba nakuja kufanya kazi. Huwezi imagine, ule mdozi akaambia Miriam, kwa sababu hiyo sijawahi andika msichana akafanya hii kazi kwa hiyo muda yote, na akafanya kazi yangu kwa muda, kwa roho moja, kwa vizuri vile umefanya. Kwa sababu hiyo nakubadilishia kazi. Nataka uwe msichana wa nyumba, uwe unanifanyia kazi za nyumba, kazi ya kawaida. Kwanza Miriam alipiga chini magoti hapo hapo mbele ya huyo jamaa akasema, Mungu asante. Miriam imagine amefanya hiyo kazi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka Miriam amerudi akiwa salama. Praise the living God. Unaona vile Mungu anafanya kazi yake. Hii inajaribu kukufunza nini? Don't select a job, usichague kazi. Believe in God and everything is possible with God. Unajaribu kujifunza nini wewe? Thank you so much for giving me your time. I'm Otoro K, the comedian from Busia County, Butula Sub County. I love you so much. Mwah.
So guys, mi ningependa kuuliza swali moja.
Kama uko na advert, duka, roadshow, harambee, tutafutane tufanye kazi.
Hawa Waarabu ni Waislamu, ndio, hata kama wanakuanga wabaya, hawa Waarabu wanakuanga Waislamu.
I love you so much. Mwah.
Tangu lini ukaona mtu ati aweke maiti, msichana aandikwe, akuje aoshe hiyo maiti, ati na kesho akiamka anapata hakuna? Hebu niambieni hapo kwa comment, ni nyumba gani nyinyi mliona? Au wenyewe kwa dini ya Kiislamu hawafai kukaa na maiti siku moja. Je, hao huyu mwenye anasema ati Miriam alikuwa anaosha maiti akienda asubuhi hakuna, ilikuwa aje? Hebu saa ingine hata kama Waarabu ni wabaya, tuwacheni kuwabandikizia kitu, tuheshimu hiyo dini yao kwanza. Unajua au wenyewe najua wengine hawaheshimu hiyo dini, lakini kama mimi Mkristo nafaa niheshimu dini yangu. Hawa hawawezi kukaa na maiti. Hawa hata mtu akikufa, hapa kwangu kuna kijana alikufa hapa, hatukumuona hivi. Alipata ajali, sijui alipelekwa wapi, niliona shosho na huyo mkaza na bibi yake, huyo kijana alikufa, ndio walienda huko kuangalia mwili. Hakuletwa hapa. Sasa hebu niambie ni nyumba gani ya Mwarabu anaweza kuishi tu na maiti? Ati amekandama anatoka Kenya anakuja aoshe, aoshe ati kesho imedisappear. Mimi sijui na sitaki kujaji mtu, lakini hebu niambieni kwa comment, nyinyi hii story mnaona ni ya ukweli ama ni vipi? Mi nataka tu kujua kwa comment. Manake guys, saa ingine hata kama tunasema ni wabaya, kuna mahali Mwarabu amekubadilishia maisha, kuna mahali hii nchi imekuweka mahali kwenye saa hii ulikuja bila hata pesa, na saa hii kuna mtu pahali anakuheshimu, kuna hata ex wako anatamani muishi wote. Kwa hivyo hebu tuangalie, hebu mi nataka kuona kwa comment, nyinyi mnaona hii story ni ya ukweli ama ni ya uongo? Mi nataka tu kujua hiyo.
Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share na wapenda.